Kumbuka hiki nilichotoka kusema tu. Sasa hivi hapo ulipo, inawezekana mbinguni usiende. Hata kama kanisani unakuja, kanisani unaenda, na unaonekana unaomba kimwili, lakini yawezekana mbinguni usiende. Ni lugha ngumu, lakini maandiko yamesema vipige vile vita vya imani. Maana yake ukishindwa imetoka, ukishinda umetoboa. Lakini Biblia pia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, huwa hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, na silaha zetu za vita si vya mwili, ila tuna nguvu katika Bwana kwa maana ya silaha zake, huku tukiteka kila ngome ya mawazo isiyomtii Kristo. Akaelezea na vitu vingine pale. Kwa Efeso pia akaelezea vita inavyopigana. Ukisoma yale maandiko utapata majibu na ya lugha nayokuambia. Watu wengi ambao walishaongozwa sala ya toba leo hii hawaendi mbinguni, lakini kanisani wapo. Kuabudu wanaabudu, wengine wanaimba na kwaya, wengine pia wamefika mpaka wamekuwa wahubiri, lakini mbinguni hawaendi. Kwa sababu kuna kanuni ya namna mtu anatakiwa ashinde baada tu ya yeye kumwamini Yesu. Kuna namna imani yake lazima iwe, kuna namna usafi wa moyo wake unatakiwa, kuna namna vita anatakiwa ashinde, kuna namna hekima ya kumjua Mungu inatakiwa iwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kuna mahali fulani unakuta mtu, kwa sababu kama bado mwili wako unaweza kukucontrol, roho yako haiwezi kucontrol mwili. Biblia inasema wanaoongozwa na roho ndio wana wa Mungu. Kesi inaishiaga hapo. Wasioongozwa na roho sio wana wa. Ndio maana maneno yangu mnaweza mkayaelewa taratibu, kwa sababu kuna watu ni wabishi. Wao wanadhania mbingu ni nyumbani kwa bibi, mbingu ni nyumbani kwa babu. No. Yaani ile tu umemwamini Yesu, kuna requirements after that confession. Baada ya ukiri kuna vitu ambavyo lazima uhakikishe vinakuwako. Kitu cha kwanza, uongozwe na Roho. Huwezi ukaongozwa na Roho kabla ya kushinda mwili. Huwezi. Kwa sababu Biblia inasema mwili nao hushindana na roho. Na hivi viwili vitapigana kweli kweli mpaka kimoja kishinde. Sasa walioko kanisani kwa sababu hawajaijua hii kanuni, waliongozwa sala ya toba, wakaselebrate wokovu. Asante Yesu, tumeokoka. Wakajiunga na kwaya, wakaendelea na safari ya wokovu. Wakati mwili bado hawajaweza kuushinda bado, sababu ile ni vita binafsi. Ile haiko kwenye sala ya toba. Ile ni vita binafsi na njia tofauti personal ambayo lazima utaipita. Ni njia ambayo lazima utaambiwa unatakiwa kupita hii njia. Itakuchukua miezi miwili sijui. Bidii yako ndio is what matter. Is what counts. Kinachofanya either iwe ni siku mbili uimalize hii njia na ufike unakotakiwa kufika, ni bidii yako. Ndio kitu ambacho kita kufanya upate majibu haraka au ukose kabisa. Sasa unafikiri kuushinda mwili ni rahisi? Mazoezi yake ni haya. Kwa sababu kanuni ya mbinguni ni hii. Unavyoona Yesu alikufa msalabani, watu wengi wanachukua ile kitu tu, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, ikaisha, ikaisha. Yale maandiko yote yaliyoelezewa juu ya swala la Yesu kufa msalabani wanayafutaga kwa kupitia andiko hilo moja. Yesu alikufa msalabani, yote yamekwisha.
Huo nao ni ujinga mzito sana, kwa sababu kanuni iliyoko kwenye Yesu kufa msalabani ni sawa kabisa ni ili asimame kwa ajili ya dhambi zako ulizozitenda kabla, ulizozaliwa ukiwa ndani yake, ukakua ndani yake. Ukisha safishwa hizo dhambi, haijaisha. Yesu amekupatanisha na Mungu, swala hilo lingine linakamilika. Lakini baada ya kupatanishwa na Mungu, Yesu anakutaka ufe kama alivyokufa yeye. Yaani alivyokufa pale alikuwa anawaambia wanadamu, nimekufa kwa ajili ya dhambi zenu, lakini na nyie mnatakiwa mfe kama nilivyokufa mimi. Ndio maana mkitoka hapo mnatakiwa kwenda kwenye ubatizo. Unajua lugha ya ubatizo? You have to die kama alivyokufa Yesu. Lazima ufe kama alivyokufa Yesu. Ufe katika mwili ni mazoezi yanaweza kukuchukua miaka 10 ukiwa mzembe, na unaweza ukafeli kabisa hata kama utapewa miaka 50. Kufa tu, yani ile kufa tu. Maana Biblia inasema sio mimi niishie, ila ni Kristo. Kwa kuwa mimi nimeketishwa na Mungu wapi? Mbinguni. Ili ufanikiwe kuketi na Mungu. Wengi mnakaliligi tu mnatamka nimeketi na Mungu mbinguni. Wewe unafikiri ni rahisi? Huwezi ukaenda kukaa na Mungu mbinguni ujafa duniani. Haiwezekani. Yaani mtu akishakubali Yesu, chapicha kinachofuata malaika watakushauri, mbingu itapiga kelele, wewe jamaa kufa kama Yesu alivyo kufa. Ukishafanikiwa kufa, kinachotokea cha kwanza ndipo unafanikiwa kuketi na Yesu mbinguni. Kitu cha pili, ndipo shetani hawezi kukupata milele. Atapigana na atakutafuta. Atakuwa analiona tu jina lako mtaani, unavyoharibu mambo yake, unavyovuruga shughuli zake, lakini atakutafuta milele, hata kupata. Kwa nini? Akija huonekani. Huyu jamaa si tulimuona anakuja na njia hii, lakini tumetarget tukutane naye, tupige bomu, tumwangamize. Ghafla huonekani, wanakuona huko upande mwingine. Sijui unanielewa? Sasa sikiliza, kanuni yake sio wewe kusema Bwana Yesu, ninatubu, nimeamini, wewe ni Mwokozi, ndio, wa maisha yangu, ndio, ulikufa kwa ajili yangu, ndio. Yote hayo Yesu anakuambia ndio. Sasa jina langu ndio, futa ndio, kwenye kitabu cha hukumu, uandike ndio, kwenye kitabu cha uzima milele, sawa sawa. Anaandika. Akimaliza anakuambia bado. Hii ndio injili. Bado unatakiwa ufe. I died for you, for you to die too. Yaani nilikufa ili na wewe ufe. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna kanuni hii, nikufundishe. Ukitenda dhambi umezaliwa katika ulimwengu wa mashetani. Umezaliwa. Yaani ukishatenda tu dhambi wanakuona, kijana wetu. Yoyote ile, uonge uongo, sijui yoyote ile, ukishatenda dhambi wanakuona kwenye ulimwengu wao. Na sasa kanuni ya pili, unakuwa pia umekufa kwenye ulimwengu wa Mungu. Yaani ulimwengu wa Mungu unadisappear. Wakichungulia, kaamua kwenda kule bwana. Sawa? Ukitenda tu dhambi tayari unahama ulimwengu wa Mungu, unaenda ulimwengu wa mashetani. Lakini pili, ukiacha dhambi ukatubu na usitende, huwa unakufa kwenye ulimwengu wa mashetani. Uonekani. Wakichungulia wanakuona kwenye ulimwengu wa Yesu. Sasa sikiliza, kukiri ile sara ya toba ni rahisi, lakini kuacha dhambi ni ngumu, mtu asikudanganye. Yaani watu kuongoza sara ya toba ile, nani anaokoka? Tuko hapa. Au unaweza ukawapata 1000. Wakaja wakaongoza sara ya toba, majina yao yakaandikwa mbinguni, lakini wakitoka pale wakirudi mtaani majina yao yanafutwa mbinguni. Kwa nini? Ni ngumu sana kutubu. Kwa sababu lile neno wanalotumiaga kutubu, lile sio kutubu, ule ni ukiri.
Sasa mtu yote ambaye kweli anatubu kwa moyo wake ana uwezo wa kwenda mbinguni dakika ile ile, lakini akishakaa baada ya muda akajikuta yuko jehanamu tena. Maana ili ufanikiwe kwenda mbinguni baada ya ukiri wa ile sala, sawa sawa, eh? Ile sala ikishakamilika unatakiwa ukauue mwili ili usitende dhambi. Kanuni yake ni moja, mwili ufe, hakunaga nyingine. Ili usitende dhambi tena, kanuni yake ni moja. Na ulimwengu wa mashetani wakienda kukusechi, wakatafuta kwenye mafaili yao na darubini zao na kamera zao, CCTV zao, wakachungulia huyu jamaa anayeitwa Lugema Miss Luhiza, lizaliwa mwaka fulani, kijiji fulani, mkoa fulani. Wakiangalia kwenye dokumenti wanashangaa mwaka 2000 labda na 15 nilikufa. Lakini wakiangalia events mtaani wananiona, wakienda huku wananikuta. Mbona tukiangalia amekufa, lakini huku tukienda yupo. Hii ndio siri ninayokuambia, ndivyo ilivyo. Wakikutafuta hawakupati, ila kwenye system zao, kwenye mifumo yao wanakuona. Wanakuona kila mahali. Sawa? Kwenye hali halisi ya nje wanakuona. Wanaona watu wanaokolewa, wakifuatilia ni Lugema kawaokoa. Watu wanakuwa kiroho, wakifuatilia ni Lugema kawafundisha. Watu wanakuwa katika kumjua Mungu na kupigana vita vya imani, wakifuatilia ni Lugema. Ila wakienda kuangalia na kumtafuta wanakuta alishakufaga. Ndivyo ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Na hii ndio siri ninayokupa. Sasa sikiliza, kufa kimwili ni ngumu sana sana kuliko kitu chochote. Kufa kimwili ni ngumu. Yaani kwa sababu kufa kimwili, Biblia inasema msifuatishe namna dunia. Huwezi ukaacha kuifuatisha namna dunia hujafa kimwili. Biblia inasema upendaye ulimwengu kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Huwezi ukawa na Mungu unaipenda dunia. Kwa kuna mazoezi yake. Ndio maana taswira ya wokovu inafanana na wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Wakati wakiwa jangwani ndiko mahali Mungu anawapiga, anawasababishia matukio ya kuwasaidia wafe, ya kuwasaidia wafe, ya kuwasaidia wafe. Mimi naamini kitu kimoja, hata kama dunia nzima itapinga, uzuri ninachoamini ni maandiko. Mtu yoyote yule akiamua kumwamini Yesu na kukaa naye kweli kweli, kweli kweli, yoyote yule, lazima maisha yake yalete sura mpya kabisa. Sura mpya wapi? Moja, kuna watu wana pesa, akishamwamini Yesu lazima afilisike. Lazima. Huwezi ukaja na zile pesa na Mungu akaziacha. Lazima ufilisike. Na ndio maana ushauri waga ni huu, ili ufilisike uwe tajiri. Kanuni ya kimaandiko waga ni hii, na nakupa siri. Ni ile ile Yesu aliyomwambia yule tajiri. Yaani mtu kiukweli kabisa tukisema tuhubiri injili inavyotakiwa, mtu mwenye fedha akija kanisani ni anatakiwa aambiwe, mzee, kwa usalama wako, kama kweli umeokoka kweli kweli na unataka kwenda mbinguni, nenda kachukue mali zako, achia tu nyumba yako. Zaidi hata ya nusu yake, chukua fedha zako, leta kanisani, wagawiwe maskini. Au chukua zote, leta kanisani, wagawiwe maskini. Ni kitu ambacho watu hawajui kama kiko kwenye Biblia. Kwa nini? Sikiliza nikwambie. Ukishaokoka kweli kweli, atakaye kufilisi sio shetani, ni Mungu mwenyewe.
Hii ni siri ninayokuambia. Ukishaokoka kweli kweli, unajua kuna watu ambao wanaokoka lakini wakirudi nyumbani wanaanza kukutana vita kwenye biashara. Mungu anaanza kuua biashara zao kwa sababu anagundua huyu jamaa moyo wake bado uko kwenye pesa. Huyu jamaa nyumba alizonazo bado zinafanya yeye asiweze kufa kimwili. Magari alionayo yatazuia yeye kufa kimwili. Na kanuni ya wokovu lazima afe. Hii inayokuambia ndio injili, hakuna another option. Ndio maana nimekwambia nikikufundisha hizi kanuni utawajua ni manabii gani ni waongo na mitume na wachungaji gani ni waongo. Sasa hivi utawajua, ambao wao wakija wanakupiga injili. Yesu alikufa kwa ajili yako, akafuka kwa ajili yako, akashinda kifo na mauti kwa ajili yako, kwa ajili yako. Anaongea vitu vya kweli vya kweli vya kweli, lakini mwisho wake anakupeleka kusiko na ukweli. Anakwambia sasa alikufa uwe tajiri. Hiyo sio injili mzee. Yesu alikufa usamewe dhambi, na baada ya kusamewa dhambi unatakiwa ufe kama yeye. Ufe kama yeye ili ukae mbinguni kama Paulo anavyosema, nimeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa uwezi, kwa kuna watu wakisha tubu wanakataa ile process ya pili. Ndio utashangaa kanisani anaonekana ana hela, yupo ameokoka na viela na anakaa. Nikwambie kanuni ya kiroho ni hii: mtu yoyote yule ambaye anakuja kanisani alafu akaacha kufa kama Yesu alivyokufa, lakini akaendelea kuwa kanisani, huwa anageuka kuwa agent na ataliua kanisa. Nakupa siri, ataliua kanisa, atageuka kuwa agent tu, kwa sababu kuzimu itaanza kuwekeza ndani yake, itaanza kuwekeza tabia ndani yake, mifumo fulani ndani yake, ambayo hiyo mifumo itaua kanisa, itaua tu, hata kama hajawahi kuwa mchawi wa kuanga, lakini kanuni akiikataa, ghafla kashamkataa Yesu. Na kwa kuwa anang'ang'ania kuwa kanisani, atageuka kuwa agent wa kuzimu, kwa sababu mtu yote akishaingia kanisani anatakiwa gawe mtumishi wa Mungu. Asipofanikiwa kupita kwenye viwango vyote vya kuwa mtumishi wa Mungu, anageuka anakuwa mtumishi wa shetani kanisani. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Kwa ndio sababu hiki ninachokuambia huwa ndivyo kilivyo. Mtu yote akija kanisani akasema anaokoka, process ya kwanza ni yeye kufa. Inagharimu kuliko chochote kile, process ya kufa. Kuna mtu akishaokoka akakaa na Yesu kweli kweli, ili afe kabisa, atoke duniani, ndugu zake wanatakiwa ageuke kuwa adui zake. Na ni Mungu atakayeruhusu kutoka mbinguni roho mbaya iwaingie ndugu zake, kama ilivyomwingia Sauli. Maandiko anasema roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwingia nani? Sauli. Kuna watu ili wakulie wokovu, wakae na Mungu, wafe, wamfananie Kristo. Akishaokoka tu, mbingu zinatamka roho mbaya ingia ndugu. Ghafla ndugu zako wote wanakuwa against na wewe. Tegemeo lako litoke. Mama yako ghafla anakuchukia, baba yako anakuchukia. Wanaweza wakakuruhusu ulale kwenye nyumba yao, lakini hawatakuruhusu ule chakula chao. Utajua mwenyewe, nao Yesu uliyemchagua. Lakini haya hutayaona kama hujaokoka kweli kweli. Kama hujaokoka kweli kweli, utayaona milele. Utatoka kanisani amani amani. Si ndio wokovu wa sasa hivi? Ndio wokovu wa sasa hivi ambao watu walio ndani ya wokovu wanang'ang'ania mchana na usiku, Mungu ipe familia yangu amani. Elewa lugha za rohoni. Lugha za rohoni zinataka ufe. Cha kwanza ufe. Cha kwanza ufe. Hiki nachokwambia hakika, hata kama baba zako, mama yako ameokoka na watu wanajua ameokoka, lakini wewe ukiokoka kweli kweli, Ukiokoka kweli kweli, hata babako na mamako ambaye ameokoka anaweza kukukataa. Hii kitu nakwambia ndivyo kilivyo. Kwa nini? Kwa mfano, mwanafunzi amemaliza chuo kikuu, kasoma urubani kwa pesa nyingi na wazazi wake, lakini wako kanisani. Ghafla kijana alikuwa hajawahi kukutana na Yesu, lakini kanisani alikuwepo. Kanisani alikuwepo, anaimba na kwaya, ila hajawahi kukutana na nani? Na Yesu. Kwa sababu siku ukikutana na Yesu, kanuni ya pili, lazima ufe. Nimemwambia lazima ufe. Kwa siku ukikutana na Yesu, ghafla ndani yako wanashangaa, unawaambia ndugu zako, mimi sitaki urubani tena. Na ulikuwa umeshapewa ajira, mshahara kwa mwezi milioni 24. Ghafla unaambia mimi naacha kazi. Baba yako aliyekuzaa ni mzee wa kanisa, atakwambia wewe mtoto umeingiliwa na mapepo. Lakini wewe ndani yako unasikia no, acha kazi, acha kazi. Ukishamjua Mungu, utaratibu wa maisha unabadilikaga. Hii ndio siri ya mambo ya Mungu. Huwezi ukamjua Mungu utaratibu wa maisha ukaendelea ule ule. No. Ni kweli unaweza ukaendelea kuwa rubani. Ni kweli Mungu anaweza akataka uwe waziri, lakini lazima atakusheki kwanza, abadilishe kwanza formula ya maisha yako na ufe. Ndio wale watu unakuta ana cheo, ana heshima, lakini ukimkuta katikati ya watu hivi huwezi ukamjua. Huwezi ukamjua. Tafuta watu wenye vielela kanisani. Wengi wanajitambulisha kwa hela zao. Huwezi ukajitambulisha kwa hela yako afu ukaenda mbinguni. Haiko. Mtu aliyekufa kweli kweli akafa anaweza kuwa ni bilionea, lakini mkamkuta mahali akijitambulisha, kila mtu akamdharau, kila mtu akamdharau, kila mtu akamdharau. Mimi naitwa fulani, Mungu awabariki. Nguo alizovaa za kawaida, kwa sababu alishakufa. Maswala ya kuanza nivae suti ya milioni ngapi nionekane na hela, hana. Yeye anachowazaga tu nivae nguo ambayo ni ya heshima, nishaibike mimi ni mwana wa Mungu. Basi kamaliza. Kamaliza. Nguo ni ya 500, ni 10,000, kikubwa hiyo ya heshima. Kamaliza. Viatu pea ile ile, kikubwa tu miguu istilike. Ghafla akitokea mahali ana hela, makampuni yake yanasikika mtaani, lakini gari anayotembelea yeye ukiangalia unajiuliza, hivi huyu ndio yule wanamsemaga redioni walifungia kampuni yake ya kusafirisha mafuta kutoka Saudi Arabia? Ndio huyu jamaa ambaye anamiliki sheli nchi nzima? Ndio huyu gari yake ya milioni 15 ya kawaida, imepauka ya kawaida tu. Basi au ni gari ya milioni 20. Sifa hiyo gari ni injini ambayo inaweza ikakimbia hapa ikaenda Kongo ikarudi, ikatoka hapa ikaenda mpaka Afrika Kusini. Yaani yeye amenunua injini, sio uzuri wa gari. Basi kabla hujafa, tukikupa hela tutakujua. Siku mbili tu tutakujua. Hata hitaji siku mbili, 1 minute. Pale pale ghafla ukisimama kujitambulisha kwanza unaanza naweka koo sawa, ili kila mtu asikie kwamba ni wewe unaongea. Ni wewe unafanyaje? Unaongea. Bado hujafa. Bado hujafa. Sasa kwa nini nawaambia aliye tajiri akiokoka huwa anafilisika? Kanuni ya Mungu kumfundisha mtu kuwa mnyenyekevu haifundishwi. Hiyo kanuni huwa haifundishwi mtu akiwa kwenye nchi ya maziwa na asali, huwa lazima awe jangwani. Ndio maana mtu anaweza akaokoka ndani ya wiki kampuni zake zote zikafungwa, matukio yakatokea zikafungwa, maduka yake yakafungwa, kesi zikainuka, akawa ni wa mahakamani. Simple tu, kaokoka kweli kweli, kaokoka. Sasa leo hii ukienda kwa hao mitume na manabii wao hao, Wataanza kukemea pepo. Ukija kwangu mimi sitakwambia kemea pepo. Nitakwambia mzee, Mungu ameanza kukupitisha jangwani. Wala kuanzia sasa hivi usiombe vitu vyako virudi na moyo wako utoke kwenye hivyo vitu. Vikipotea viondoke. Najua kati ya watu 20 unaweza ukabakia na mmoja. I know. Wengi watatoka pale, yule mchungaji sio mchungaji yule. Anayetamani nifilisike eti kisa nimeokoka, sio mchungaji. Lakini hii ndiyo Biblia na hili ndio neno la Mungu. Watu wote walioamua kuokoka kweli kweli walipita jangwani. Walipita jangwani. Na hii ninaiongea mimi by experience, not practical. By experience. Mimi mwenyewe Mungu alinitoa huko. Nilivyookoka mambo yalienda vizuri, akaenda vizuri, akaenda vizuri. Ghafla Mungu akanipeleka mazingira ya mimi kuishi maisha ya juu, nchi za wenzetu wazungu, mahali unapata mshahara kwa siku 200,000, mahali hata ukihitaji kuoa uhitaji ndugu yako akusaidie, unatoa mahali mwenyewe, unakamilisha sherehe mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Mahali hujui njaa. Jamani, njaa iko kwetu huku. Kuna mahali watu njaa wanaisikia kwenye taarifa ya habari. Wakitaka kusikia neno njaa wanaenda kwenye kugugo, wana Google au wanaenda kwenye taarifa ya habari au wanaenda kwenye dictionary, wanatafuta maana ya neno njaa, ndio wanakuta limeandikwa njaa ni hali ya kukosa chakula na kupungukiwa lishe, na inaleta madhara ya kuathirika kiafya na kufa wakati mwingine. Wanaisoma tu. Sasa Mungu alinipeleka mahali njaa unaisikiza kwenye taarifa ya habari. Halafu huko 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 ilivyofika wakati wa kunisaidia nife, kwa sababu nilikuwa sijafa. Sawa sawa, eh? Ilivyofika wakati wa kunisaidia nife, huko huko nililala njaa. Hamuelewi. Huko huko ambako watu wakitaka kuangalia njaa wanaenda kugugo, nililala njaa. Na bado nikarudishwa. Nikatoka kwenye mahali pa kupokea 200,000 kwa siku, nikafika kwenye mahali natembea njiani naangalia kama kuna hela imeanguka. Ah, nyamuelewi. Nyumbani hamna chakula, kodi ya nyumba unadaiwa, mweka mahali ka biashara unadaiwa, mtoto shuleni kafukuzwa, kila kitu kiko vurugu vurugu, kichwa chini miguu juu. Natembea, I tell you true, mitaa ya Segerea Dar es Salaam, Kisukulu naijua. Ile mitaa nimetembea kwa mguu sana, nikiwa naangalia njiani hivi, Bwana tenda basi, na nena kwa lugha, nena kwa lugha masaa, lakini uokoti hela. Amuelewi. Mungu esingeweza kuniua nikawa mwenye moyo wa kutokupenda fedha. Bila ile nisingekufa. Bila ile nisingekufa. Mimi nakwambia. Sawa sawa, eh? Wanawake ambao wameshaolewa akikaa hajasuka siku mbili ugomvi nyumbani. Alafu kanisani ni mzee wa kanisa. Huyo anaenda jehanamu. Kwa sababu aliyekufa vitu vya nywele, sijui vitu vya nguo kubadilisha, havimuhusu. Yaani havimuhusu. Mimi nakwambia ukweli. Ukimkuta mtu anahangaika bado na vitu nywele, nini, makeup, hii hajafa bado. Hajafa bado. Hata yeye mke wa askofu hajafa bado. Yaani mtu akisha kufa automatically vitu vya dunia vinakosaga heshima. Hiyo ni sifa ya kwanza. Ukitaka kujua umesha kufa na sasa umeketi na Mungu mbinguni, sio kunena kwa lugha, sio kwenda kanisani, sio kuhubiri. Ukitaka kujua kwamba sasa umeshakufa na umeketi na Mungu mbinguni na una uhakika wa kwenda mbinguni, kigezo huwa ni kimoja: vitu vya dunia na wewe huwaga hakuna business.
Hakunaga business. Ukifika nyumbani hakuna mboga, unaweza tukamwambia koroga uji, tunywe uji tulale. Na huna stress, na haitakuwa prayer point. Hamuelewi bado. Na haitakuwa prayer point. Ndio maana watu wengi waliko makanisani hawajafa bado. Prayer point zao zote ukihesabu kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho ni vitu vya mwilini. Haipo hata ya moja, Mungu jenga ufalme wako, Mungu okoa watu, Mungu nijaze kwa nguvu zako, Mungu nisaidie kuwa mtakatifu, Mungu nisaidie kuwa mwaminifu, nipe matunda ya Roho Mtakatifu, Mungu nisifananie dunia. Hakuna. Kile iliyopo, biashara yangu inakufa, ofisini sina amani, Mungu nipande cheo, Mungu watoto wasome. Ndio prayer point zilizopo kwa watu walioko makanisani. Sasa nikwambie ukweli, watu wote wenye prayer point hizo watu watanishangaa, hawanishangae tu, mbinguni hawaendi. Nawaambia wazi wazi, watu wote wenye prayer point za physical mbinguni hawaendi. Biblia inachotaka haja zetu zijulikane na Mungu, sio ziwe prayer point, zijulikane na Mungu. Hivyo unaelewa maana ya haja ya kujulikana na Mungu? Sio kufunga siku tatu ndio unamjulisha Mungu siku tatu unamjulisha Mungu. Kumjulisha Mungu ni simple tu. Mungu, familia yangu naijua, ningetamani hiki na hiki na hiki na hiki, utujalie kwa jina la Yesu, amen. Jamani, sikumjulisha Mungu, imetoka hiyo. Kinachobakia ni imani. Mungu hatamwacha mwenye haki wake. Na kesho tena unaweza ukamkumbusha Mungu, tukumbuke basi. Lakini unakuta watu kanisani, fyeka pepo la umaskini. Hayo makanisa wanaenda kuzimu. Mimi nawaambia hayo makanisa, fyeka pepo la umaskini, lakini usiliache pepo la uzinzi, maana ndio bado lipo, ambalo ndio nitakiwa mfunge. Bwana Yesu, tunafunga siku 7 hapa katikati yetu pasiwe na mtu atakayekuwa na dhambi tena. Nimewaambia kitu kigumu ambacho watu hamjakielewa bado. Ni rahisi sana mtu akaongoza sala ya toba, lakini ni rahisi, ni ngumu sana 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 akaacha dhambi. Dhambi kila mtu anajua, wala hii sio siri. Wewe jikague mwenyewe, wala sio mimi nikuangalie. Jikague mwenyewe, ni dhambi ngapi zinakutesa? Hata kama sasa hivi umeshinda, hakuna inayokutesa, angalia kule ulikotoka. Angalia tu, fuatilia kule ulikotoka. Ni dhambi ngapi zilikuwa zinakutesa na ulipambana nazo kwa miaka mingapi mpaka ukazishinda? Sio rahisi, sio rahisi. Na mbinguni walichoagiza, tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Tafuteni, sio kitu ambacho kiko available. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kitu ambacho kinapatikana. Unaweza tu ukatoka hapo kukuta ufalme wa Mungu umekaa pale mlangoni, au ukatoka kukuta pale getini kwako nyumbani. Ufalme wa Mungu, Biblia inavyosema, tafuteni. Mzee, ni shughuli, ni shughuli. Ndio ilitakiwa watu weke makongamano, kongamano la kutafuta ufalme wa Mungu, kongamano la kutafuta utakatifu, yani haki yake. Sawa sawa, eh? Righteousness wazungu wanaita hiyo. Utakatifu ni kitu ambacho inatakiwa watu wafunge, waombe. Mnafunga mnaombea nini? Utakatifu. Aliyetoka kule kwa manabii ataona wajinga, atawaangalia zamani wajinga kweli. Kwa nini? Wao walichopandiwa ni kimoja, wawe na nyumba. Kwa hiyo prayer point yao na imani yao ni moja. Akilala akiota nyumba, akiamka nyumba, akitembea njiani akiona nyumba fulani, na mimi nitakuwa kama ile. Maana kafundishwa kili baraka, kili mafanikio. Kwa hiyo akiona nyumba anaanza kukiri kwa jina la Yesu, na kili nyumba ile ya fulani itakuwa yangu. Watu wanaenda jehanamu. Watu wanaenda jehanamu. Na ni maelfu ya watu wanaoenda wapi? Jehanamu.